Mimi bwana, nimekuwa nimefurahishwa sana na movement za Diamond. Lazima tuzungumze ukweli. Diamond kanifurahisha sana, na ni kitu ambacho mimi ni desire yangu yani. Ya tunatakiwa tufike level wasanii wetu wawili watatu, Diamond nani na nani, tuone wako kwenye movement za kimataifa vile, tuone wana role na wasanii wakubwa vile, tuone wanahudhuria kwenye ma event makubwa kama Paris Fashion Week, kaka hapa Rihanna kaka pale, ASAP Rocky kaka pale, James Harden jamaa wa basketball kaka pale, hapo si Jay-Z kaka pale, Beyonce kaka pale. Lazima tufike level hiyo, lazima tusupport movement kama hizi. Tukiona msanii wetu huko kwenye movement kama hizi, lazima tuwe na furaha, lazima tufurahi. Kiukweli hiki ndio kilio chetu wa Tanzania. Hii sio kwa Diamond peke yake, wasanii wetu wote. Kama tunataka tujaze Maoko Arena, tujaze maviwanja London, Paris Marekani, Netherlands, su Belgiji, lazima tuache kupishana sana. Lazima tukae na watu wenye connection, lazima tukae na watu wenye nguvu, lazima tujichanganye. Sasa nimependa Diamond Paris, London Marekani, London Paris Marekani, London Paris Marekani, Paris London Marekani, Marekani London Paris. Yes. Leo kapost anaenda London 1 second. Yaani lazima tuzungumze uhalisia. Yaani kama kuna msanii hajawa inspired na Diamond, wewe una chuki. Wewe ni roho mbaya. Ego itakuua. Level anaotengeneza Diamond standard inawezekana ndio kwa faida yake, lakini anaiweka Tanzania kwenye map. Bro, Rihanna yuko hapa, ASAP Rocky yuko hapa, James Harden yuko hapa, wamevalishwa na Adidas na nini? Adidas wanakuposti. Not easy my brother. Not easy. Adidas ambayo wanaitengenezea Manchester jezi, Madrid jezi, Arsenal jezi, leo wanakuposti wewe kwenye. Maana yake ni kwamba Diamond kukaa kwenye page ya Adidas, akina Ronaldo, akina nani, akina Messi wamemuona. We are proud. Hatuzungumzi kwa sababu ni Diamond. Lazima tuongee tupate na wengine. Hatuwezi tuka yani no way bro. Lazima ifike hatua wiki hii Diamond anaenda, wiki ijayo Harmonize, inayokuja Marioo, inayokuja Jay Melody, inayokuja Sui nani, inayokuja Zuchu, inayokuja Nandy, inayokuja Ally Kiba. Bro, ndio Nigeria wanavyofanya. Let me be honest, tuwe wa kweli. Komasava bado inampa stress Diamond. Anajaribu kutoa ngoma nyingi sana. Na mimi sipo kwenye kichwa chake, lakini nazungumza kitu ambacho kipo. Ndio maana Diamond anatoa ngoma, anaona iendi, anatulia, haiwezi kuifanyia promo. Lakini atakuja kutoa ngoma likiitika, utaona atakavyoipambania kwenye promo. Hit ina uwezo wa kumuua msanii kimuziki, hit ina uwezo wa kumtoa msanii kimuziki. Yaani hit inaweza ukakufanya ukafa kabisa kimuziki. Inaweza ikakufanya usisikike tena. Alafu hit inaweza ikakufanya ukawa msanii mkubwa sana. Sizungumzi kwamba Diamond lazima utoe hit. Hit ni bahati, ila kuna misingi ya kupata hiti. Maana yake ni kwamba ili uweze kupata ngoma kubwa tena, lazima uinvest kwa wasanii wakubwa. Hawa wasanii wadogo wadogo hawa sio kina nani nani hawa wanatoa wapi? Wewe mbona level yako kubwa? Why? Ukienda kwa Shu, Komasava, Babu, Down, why wasanii wadogo wadogo wa South Africa? Kwani South Africa mna wasanii wakubwa ambao level yako tena zaidi wakubwa? Why? So maana yangu ni kwamba of course Down ni nzuri ya club, Babu nzuri ya club, bado. Na ndio maana unaona Diamond anatoa ngoma, akiachia afanye promo, anasoma upepo wa mashabiki. Je, hii ngoma imepokelewaje? Akiona imepokelewa kawaida, anatulia zake. Nisikilize, sio kwamba Diamond anatoa ngoma mbaya. Standard ya ngoma ambayo kaiseti ya Komasava Shu, bro, ni kubwa mno. Unatoa holiday haifiki, hata yeye inamuumiza. Yaani usione labda Diamond anafurahi, anawaza nifanyeje. Ndani ya mwaka mmoja zimetoka ngoma gani? Down, Babu, Katamu, Holiday, kuna ngoma 5. Hazijafika level. Level bado. So mimi najaribu kuongea alafu natoa na ushauri. Kuna vitu lazima vibadilike. Vitu gani? Wasanii gani unafanya nao collabo? Hilo la kwanza. Wana nguvu gani? Yaani haiwezekani wewe wasanii unawapa collabo ndio wenyewe wanajisifu. Ah, tunashukuru sana Diamond. Why? Kwa sababu wewe wimbo wa kwako. Why usiinvest kwenye collabo moja kubwa?
Mnamtafuta mzee wa Ngolebe, Scott Mafuma. Pap, yule jamaa anafanya vizuri. Basi sio yeye. Wasanii wako wengi wakubwa Afrika, wengi wanafanya vizuri. Yaani Diamond wewe ni mkubwa sana kuliko wasanii unaowapa collabo. I know kwamba unawaza kuna siku watakuwa wakubwa, yes, but wewe ni mkubwa sana. Yaani wasanii unaowapa collabo hata kwao hawapewi na wasanii wao. Hawa South Africa si wa Nigeria. Kuna level, yani kuna wasanii fulani ukiwa yes, ukipiga collabo na mimi hapa ni collabo kweli. Mtafute Tems kama kuna mtu atakulaumu, mtafute Asake kama kuna mtu atakulalamikia. Tafute, inaweza kana Tyler anafanya vizuri, yes. Tafute Tyler kama kuna mtu atakulalamikia humu. Ndio wadada, yes, lakini wanafanya vizuri. Tafuta collabo ya Rema sasa hivi. Hata sio Davido, hata sio Wizkid. Tafuta hawa, tafuta Rema, tafuta Asake, tafuta Ayra Starr, tafuta Tems, tafuta Tyler, tafuta Asake, tafuta Scott Mafuma. Scott Mafuma wa South Africa wale. Tafuta DJ Maphorisa anafanya vizuri sana. Papu unaipata collab, unaiwekezea muda ding. Natia mkwanja kwenye promo. La kwanza hilo. Mbili, producer. Mimi sisemi Sukizi ni mbaya. Bonge la producer ndo kakupa collab, kakupa ngoma ya Komasava, lakini ladha ya sound yake tumeizoea. Hatusemi muache. Tafuta ladha nyingine iweke. Kama unataka kufanya ngoma za mapiano, kwa nini usimtafute DJ wa mapiano really kutoka South Africa mwenyewe? Kama unataka Afrobeat, kwa nini usimtafute DJ kutoka Nigeria wa Afrobeat? Ukitaka Bongo Flava njoo kwa Stukizi. Hakuna mtu atalalamika. Lazima tujaribu kuchange ladha. Ushakuwa mkubwa my brother. Swizz Beatz si mwanao. Swizz Beatz si mwanao, akupe goma moja. So kama sasa hivi tunasema Diamond lazima uinvest huko. Uwe London, uwe Paris, uwe Marekani. Yaani mimi ni rare sana tena nikaja kuona Diamond anarudi Bongo anamtafuta Sukizi, fanya ngoma baba. So kwa nini hizi ngoma ziendi? Mimi nimeona hiyo sababu kwangu mimi. Hayo ni maoni yangu. Mimi kwangu hiyo ni sababu. Kwa sababu ukija kwenye upande wa uandishi, of course Diamond kwenye uandishi no sasa hivi. Diamond sasa hivi ukaa eti anakuandikia ngoma nginga nginga, vina vya ona, si mashairi nini nini ngojera, anaandika mashairi ya kisasa na ya kizamani, anazingatia vina, havipo hivyo. Diamond anajua, wewe unajua, Diamond anajua kabisa dunia inataka muziki wa namna gani sasa hivi. Kwa sababu ngoma zote kwa nini zinaishia hazifiki level ya Komasava? Why? Lazima tujaribu baadhi ya vitu tubadilishe. Ukweli ni kwamba ngoma zote alizozitoa Diamond baada ya Komasava hazijafanya vizuri. Huo ndio ukweli. Kwa nini kinachombeba Diamond ameinvest kimataifa. Komasava bado inamlipa. Ukija katika ngoma alizotoa zote hakuna ngoma imefanya vizuri. Huo ndio ukweli. Na tusipomwambia ukweli itakuwa tunamuonea yeye. Lakini lazima tuzungumze ukweli. Hazijafanya vizuri kama Komasava na Shu. Kwa nini tubadilishe baadhi ya mazingira? Hebu tujaribu, tutafute kolabo kubwa, wasanii wakubwa, tuwekeze kwenye kolabo kubwa. Kuna kipindi Diamond alikuwa anatafuta makolabo makubwa tu. Sijui sasa imekuwaje, vidogo vidogo vya South Africa, vinyoka nyoka fulani hivi, vi underground fulani vya South Africa ndio vinaapia sana kwenye kolabo za Diamond. Yaani wasanii ambao hata Tanzania hatuwajui ndio wanaapia sana, yaani wao ndio wanawakuza. Yaani Diamond anafanya wao wakubwa. I don't know why. Zamani mbona ilikuwa makolabo makubwa tu, akina Nio, akina Rick Ross, akina nani? Akina Omarion, akina Morgan Heritage, akina P Square wale, akina Davido. Why sasa hivi manyoka wengi kwenye kolabo za Diamond, manyoka, ma underground? Anza tuanza hata kupitia ile EP yake ya 4 ile. Angalia madogo waliowekwa pale. Madogo madogo, wengi wengi madogo. Kwa nini sio kuinvest kwenye, yani collab ambayo ilikuja ukija kuwekeza kweli kwa Jason Derulo remix ya Komasava. Yes. Mimi nimeshauri tujaribu hata viwili au kimoja. Collabo kubwa na akina Scott Mafuma wale, akina Maphorisa, ma DJ kama unataka mapiano, unataka Afrobeat nenda Nigeria kuna ma producer wakali. Tafuta collabo za kina Asake, kina Rema, Tyla, Ayra Starr, Tems, Mambele kule kina Scott, Travis Scott, kina Chris Brown, yes. Ma DJ kina Swizz Beatz, wekeza kweli. Hatuwezi kushindwa. Asake kapata collabo ya Travis Scott.
Burna Boy, Travis Scott. Hela, wale ni hela. Dola, kama unaweza ukatumia dola 200,000 na kwenye kuinvest kwenye show. Chris Brown kasema collab yake ni dola 250,000 mpaka 300,000. Wewe umewekeza kwenye show moja dola 300,000 na karibia milioni 600. Tuweze kuwekeza kwenye collab moja. Travis Scott collab yake labda shilingi ngapi? Labda dola 150,000. 150,000 mpaka 200,000. Travis Scott ukipata collab ya Travis Scott balaa no mwanangu ile. Kama collab yake ni dola 100,000 mpaka dola 200,000, na wewe una uwezo wa kuwekeza kwenye pamba dola 200,000, hatuwezi kupata collab ya Chris Brown, hatuwezi kupata collab ya Travis Scott. Travis Scott nafikiri kama dola 150,000 mpaka 200,000. Breeze ni dola 200,000 mpaka 250,000. Je, hatuwezi kuipata collab hapo? Inawezekana kabisa, na hiyo ndio itakuwa hatua kubwa zaidi kwenye maisha. So huo ni ushauri wangu mimi, maoni yangu mimi. Nimeona Salami yuko na kina French Montana. Wale huwezi kufanya nao kazi hivi hivi, my brother. Wenzetu wako smart. Yaani inawezekana tumekutana club tu, collab hapo hapo. Hela. So manangu, mimi ni ushauri wangu kuhusu Diamond. Tumeona movement, lakini kuna vitu tuviongeze tuweze kuboresha. Full stop. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera Samir, tukutane next time. Ciao.